Ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo imemhukumu kwenda jela miaka 15 raia wa China Yang Feng Glan mwenye umri wa miaka 66 pamoja na washtakiwa wenzake wawili waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wametiwa hatiani katika hukumu iliyotolewa na hakimu mkuu wa mahakama ya Kisutu Haruna Shaidi kwa makosa ya kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13 kinyume cha sheria. Katika hukumu hiyo, Grani na washtakiwa wenzake Salvius Matembo na Filimoni Manase, ambao wote walikuwa wakitetewa na mawakili Nehemia Nkoko na Hasani Kiango, kila mmoja anatumikia kifungo hicho. Awali hukumu hiyo ilikuwa itolewe Februari 15 mwaka huu, lakini hakimu mkuu Haruna Shaidi aliyesikiliza kesi hiyo aliahirisha kwa maelekezo kuwa alikuwa bado hajamaliza kuandika hukumu. Katika kesi ya msingi, washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014. Washtakiwa hao katika kipindi hicho walifanya biashara vipande 706 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 1889 vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 13 bila ya kuwa na leseni iliyotolewa na mkurugenzi wa wanyamapori.